Tukisema tuingie kwa siasa na tuende tunazungumzia ati tunalipa madeni ya kisiasa, tutakuwa tukipotosha Wakenya.
Okay.
Kile ambacho, kwa sababu madeni ya siasa ni magumu sana kulipa, ndugu yangu. Kuna porojo nyingi sana kwa mambo ya kisiasa. Kwa hivyo ukisema ati unataka ulipishe madeni ya kisiasa, utazungumza leo, kesho, kesho kutwa na hata mtondogo.
Yes. Well,
Na ukiniuliza ati mimi ni dynasty ama nini, hiyo ndugu, kile ambacho mimi nataka tufahamu, je, hiyo ni political gimmick peke yake ama ina manufaa? Kile ambacho nataka tuulizane ni kwamba Musalia amewahi kuajiri watu wangapi? Leo Alex, wewe uko hapa, wewe ni producer. Kesho ningependa kuona kwamba wewe labda una station yako ama wewe mwenyewe pia unaajiri watu katika biashara zako zingine.
Okay.
Tupeane nafasi kwa watu kusikizana, kwa sababu wewe ukiajiri watu unasaidia jamii.
Okay.
Ikiwa tuko kwa sekta ambayo tunajua ni kama ya manufacturing, ni kwa nini factories zetu zinafungwa hapa ama zingine wanahama kutoka hapa wanaenda kufungua Rwanda? Sasa wanaajiri watu wa Rwanda ama watu wa Uganda.
Okay.
Okay? Kwa hivyo tukizungumzia, mimi ningependa Wakenya waepukane na ule mtindo wa kusema ni the haves and have not, ni yule mwenye mapato na yule ambayo hana mapato. Tukienda hivyo tutapoteza, tutatoka kwa reli.
Okay. Kwa hivyo
Kwa hivyo message yangu kwa Wakenya, tuangalie mambo ya kiuchumi kwa kijumla, tusaidie kila Mkenya, tutambue yule ambaye anajimudu pale Gikomba, yule wa jua kali, tutambue yule wa Bombolulu ambaye ni mlemavu lakini anafanya biashara kule Bombolulu Mombasa, na tutambue yule ambaye anaajiri watu wengi kwa sababu ni mkulima thabiti, kama ni George Williamson ama kama ni Sasini kule.
yes. Okay.
Tuangalie kwamba hawa ni nini kinafanya wapate shida ikiwa wanataka wafanye expansion, ili tupeane nafasi kwa kila mtu, ndio tuwe na nafasi ya kujenga taifa, watu wapate kazi.
Okay.
Lakini tusijaribu kugawanya Wakenya kwa kusema kwamba sera zangu zizingatie tu yule ambaye ana kitu na ziwache yule ambaye hana. Hapana, tunataka sera ambazo zitahakikisha kila mtu anapata nafasi. Kile mimi ningependa tu kuambia Wakenya ni kwamba tujipange. Mimi niuze sera zangu vile navyozungumzia mambo ya uchumi bora. Wakenya wakiona kwamba msimamo wangu ama lengo langu ni sawa, basi wataamua kupitia kwa kura.